Ufunguo TV.
Ndugu watazamaji wa Funguo TV, leo kwa mara nyingine tena tumewaletea habari njema. Kama mnavyojua ndio kazi yetu tu. Kama mnavyoona hapa kuna watu ambao wako wanaandaa mambo fulani. Sijui kama niite ni sherehe, lakini najua tu kama kawa ni kumwabudu Mungu. Basi tuna watu hapa mbele yetu ambao ni wageni. Inawezekana mimi siwajui vizuri au ulishawaona, tutaenda kuwauliza majina yao ili mpate kuwajua, ili tujue ni wakina nani na wako wanafanya kitu gani mahali hapa. Karibu mpendwa ndugu yangu.
Asante sana kwa majina, naitwa Pastor Boss Namwira na niko mmojawapo wa watu ambao wanaandaa tamasha ya mziki ambayo iko nakuja karibuni.
Okay, asante sana. Mmesikia ndugu wapendwa kama wako wanaandaa tamasha, lakini nitakuwa na maswali baadhi kutokana na jinsi ninavyoona mambo hapa. Naona picha au sura za watu watatu. Naona mwanaume na mwanamke na mwingine mwanaume. Sijui hawa watu wote wako miongoni kwa watu ambao wanaandaa tamasha hii.
Asante sana kwa ulizo. Tuko wa maambasada wa Shekinah Media. So wale ambao unaona pale kuko mimi mwenyewe Pastor Boss na mke wangu Parol na kuko pia Frere Leon. Sisi ni maambasaderi wa Shekinah Media Gospel, ndio maana tumeweka wote pamoja ili tufanye tamasha la muziki pamoja.
Inawezekana kama hili jina Shekinah sio lugha ya Kiswahili kama tunavyojua. Kwa watu ambao hawaelewi zaidi, unaweza kufafanulia zaidi ili wajue Shekinah maana yake nini.
Ndiyo, jina Shekinah inamaanisha utukufu ama la gloire.
Amen, amen. Amesikia ndugu zangu, ni maana ni utukufu hadi utukufu. Basi tunaendelea, tunasonga mbele. Tunaona hapa wameandika kama kuna mtu inabidi alipie kama $10. Sijui kama hii $10 ni ya VIP au ni ya watu ambao watakaa nyuma. Sijui kama unaweza kutuelezea vizuri kuhusiana na hii bemba tunaiona.
Asante. Unajua tulijikaza, ama Shekinah Media imejikaza ili ifanye tamasha ya muziki huu uwe rahisi kwa kila mtu. Tukasema pia unajua injili iko bure, lakini l'évangile est gratuit mais l'évangélisation coûte l'argent. Donc c'est pour dire que kufanya tamasha hii inakuwa na malipo, inakuwa na cost fulani watu wanailipia. Ndio tukasema ili watu wote waje watukuze Mungu, sababu Biblia inasema tutukuze Mungu kwa akili, kwa nafsi, kwa roho, kwa mali yetu. Tukasema pia tupatie watu fursa ya kulipa $10, $10 ili wapate ticket ya kuingia katika concert, na ukipana dola $25 utapata billet 3 billets, utapata ticket tatu ili uje na watu tatu katika concert. Donc ni namna ya kuambia watu kwamba tunawakaribisha wote na tumeifanya kwa bei chini sana ya kusupport kazi ya Mungu ambayo tunafanya.
Amina. Ndugu watazamaji, inawezekana na nyie mlikuwa mmeshaona picha hii, labda mkakuwa na mawazo mengi sana. Tumesikia kama hizi hela sio za kuwatajirisha, bali ni kwa support ili kazi ya Mungu endelee kusonga mbele. Lakini sasa ukiona watu wanaandaa mambo kama hayo, inabidi kuna mali fulani ambayo waitumia ili mambo yawe mazuri. Kwa hiyo sasa tusikose kwa support na kuwaunga mikono. Zaidi maombi yanahitajika. Basi sasa kwa watu ambao hawajui tarehe, ni tarehe ngapi ambapo mtafanya mkutano huo na itakuwa ni saa ngapi na ni wapi pia?
Oui, je vais le dire en français, c'est le 24 septembre à 17h30. L'adresse est 380 rue Chabot.
Amena. Kwa watu ambao hawasikii labda hii lugha ambayo amemaliza kuiongea, tumesikia kama ni tarehe 24 mwezi wa 9, itakuwa ni saa 11 na dakika 30 hadi saa 3 za usiku. Maana itakuwa ni kucheza kama Daudi, si ndio? Kwa watu ambao hawajui nani address, maana ni 380 barabara la Chabot pale Vanier, Quebec. Basi ndugu mpendwa mtazamaji, endelea kufuatana nasi katika Ufunguo TV. Utayajua mengi, utayaona mengi. Najua wako wanaandaa vitu vizuri sana. Basi sijui kama una neno la kuambia mashabiki wetu wa Ufunguo TV kwa ambao wataendelea labda kufuatilia hata nyimbo zenu.
No, neno moja tu ni kusema tafadhali muje, muje sana, sababu tuko sote katika kazi ya Mungu na kila mmoja ana kipaji Mungu alimpatia. Wamoja ni waandishi, wengine ni waimbaji, wengine ni wahubiri, na kwa kipaji hiki ambao Mungu alitujaliwa tuwe nacho, muje Abudu, tusifu, tutukuze Mungu pamoja ili sifa zimrudilie. Na nitawasihi tena sana kufanya yote mnayofanyia Mungu kwa moyo na kwa haki. Mungu awabariki.
Amen. Basi swali la mwisho, nimesikia umesema nyie mko wa ambassadeur sijui wa Shekinah, kumaanisha kama nyie mko wa balozi wa Shekinah. Sasa ili watu waelewe vizuri hii ambassadeur inamaanisha nini, au mmetaka kuongea nini ukisema mko balozi wa Shekinah?
Yeah, kwa ambassadeur wa Shekinah ni kusema tumepewa fursa wa kuwa wa artiste ambao Shekinah Media itaproduce. Inakubali kazi tunafanya na inasema kwa kazi mnaofanya sisi ni maison de production, tunaweza kuwabeba mbele, tunaweza kuwasaidia. Nyinyi mna kipaji na sisi tuna vyombo. Sasa vyombo na kipaji pamoja, injili inasonga mbele. So kuwa waambasaderi ni kwamba tumesign contract na Shekinah kusema tunafanya kazi pamoja kwa muda fulani ili tusogeze kazi ya Mungu mbele, wao wakitupromote na sisi tukipromote kazi yao, manake tunatumika pamoja kama equipe.
Amen. Asante sana. Basi ninakushukuru tena, ningewaalika labda watu wengine ambao ni waimbaji. Mmeona kama Shekinah ni jina kubwa sana ambalo lina support au linasogeza mbele waimbaji. Basi inawezekana kama mlipewa fursa hiyo au kipaji cha kuimba kama tulivyosikia wenzetu, na nyie mje mjiunge na Shekinah, labda kazi zetu zinaweza kusonga mbele, au nao pia unaweza sababisha jina lao lijulikane. Naona wanafanya kazi nzuri. Sasa tutegemee kwaya mgapi katika tamasha hii, au ni nyie tu ambao mtaimba au mmealika na vingine vikundi ambavyo vinaweza kushiriki kwa kutuburudisha?
Tunakuwa na kwaya mbili ambazo zitaimba, lakini ningetaka niiweke kama surprise kwa wale ambao watakuja, na wataisoma pia kwenye afishe hii iko hapo, lakini wakitaka kujua vizuri muje. Najua zimeonekana zinajulikana ukisoma hapa, lakini mimi kuyasema uje ujionee mwenyewe ili ujue nini watafanya. Lakini tuna kwaya mbili ambazo zitakuja. Nawapenda lakini watu wa Ufunguo TV, acha niwaambie, tutakuwa na Tandem na tutakuwa na Doxa. Msikose, mje wengi ili tushukuru Mungu pamoja.
Nadhani mmesikia majina hayo. Ukisikia Doxa unawakumbuka, labda ulishawaona sehemu au Tandem. Ni watu ambao wanafanya kazi vizuri sana. Basi labda inawezekana shabiki wa Ufunguo TV anapenda kuulizia kama bia zilishaisha, ili angalie kama inaweza kuja. Je, bia zikingaliki au zilishaisha, ili waangalie kama anaweza kuja kununua.
Asante sana. Bia zikingaliki zinaendelea kununuliwa hadi sasa. Kuna namba ambayo Ufunguo tutapewa, Ufunguo TV anaweza kuiweka chini, namba ambayo ukiipiga utapata billet électronique ama unaweza pata billet imprimé papier. Donc hiyo namba ukiita tu watakupatia soit billet électronique wala billet imprimé papier. Donc billet zikingaliki na zinaendelea kuuziwa.
Kwa kurekebisha, kwa kunani, kwa kuweka sawa vizuri ili tuelewe kwa lugha yetu, manake kuna bia ambayo ndakuletea watakurushia kwenye mtandao na bia ambao wataitoa kama karatasi. Basi acha niwashukuru wapendwa watazamaji wa Ufunguo TV. Nadhani tutaendelea kuzungumza nanyi na kuwaletea wasanii wapya wapya kama kawaida yetu. Basi Mungu awabariki. Je, una neno la kuambia Ufunguo TV?
Nimemaliza, nimesema yote, lakini Ufunguo TV, Mungu awabariki na muwe ufunguo kwa maisha ya watu wengi.
Basi Mungu awabariki. Kama Ufunguo TV tunaendelea kuwafungulia milango. Amena.
Ufunguo TV.